Hujatingisha mabega semaje?
Leo nimevaa suti leo.
Baba, afu mpya hii semaje? Hii mpya suti, hatujawahi kuona nayo. Kitambaa nini? Yaani unyama fulani.
Imenyooka eh?
Eh, bei gani semaje ya mama?
We nikutajia bei yake unaweza usinani ukahama hii dunia na kuhakikishia ukahamia sayari nyingine.
Nise semaje cha utani. Ah, Jupiter.
Utaogopa Neptune mwisho kabisa kule.
Inapita ile bilioni 7
Yeah.
ya tajiri.
Kwanza nimeshukuru Mungu leo umemuona live Mo.
Ah, semaje tushamuona mara kibao kwenye Simba Day, tushamuona alikuwa anaongea.
Wapi wewe Mo anaonekana ovyo wewe. Si unamuonaga kwa mbali.
Ah, tumemuona karibu kabisa pale, tumemuoji.
Leo unajisikiaje ku?
So leo nimemuoji Simba Day.
Leo umemuona Mo kwa utulivu.
Wewe mwenyewe umeshtuka kumwona boss, semaje?
Sasa tajiri yule namba moja barani Afrika.
Ah, ametoka Dubai na zawadi katoa.
Na nyinyi mmepata zawadi?
Bado.
Tena zawadi ni za Simba zile wewe.
So tajiri kwamba katoa kwa wote.
Hapana. Zawadi za wana Simba.
Jaulo tajiri eh, tajiri eh. Bosi. Tajiri kaiba, umesikia hiyo semaji?
Mnaikumbuka? Na anajua kuimba.
Tumekuja na vigelegele.
Na nilikuona unaitikia na vigele na vigele.
Makofi mengi tafadhali kwa Mo Dewji. Na kwa kusisitiza tu, sio kana kwamba ameahidi kutoa hizi fedha, tayari ameshatoa na zipo kwenye akaunti ya Simba Sports Club na zimetumika kwenye usajili wa mwaka 2024/25. Kwa ruhusa yenu, naomba sasa nihamie kipengele cha matumizi. Hicho kilikuwa ni kipengele kimoja cha mapato ambayo tunatarajia kukusanya katika mwaka huu wa fedha 2024/25. Upande wa matumizi, Klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi bilioni 6 milioni 140 na laki 7 katika mishahara pamoja na transfer mbalimbali za wachezaji. Vile vile klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi milioni 140 laki 458 na 600 katika tiketi za ndege kusafiri ndani na nje ya nchi. Lakini klabu ya Simba pia imepanga kutumia shilingi bilioni 3 milioni 129 laki 8 na 50 katika bonus za wachezaji ili kuweza kuwatia morali. Kwa mfano msimu huu tunataka tuweze kuchukua ubingwa wa ligi, lazima tuweze kutia hamasa kwa wachezaji wetu. Lakini gharama za kisheria za uvunjaji wa mikataba mbalimbali kwa wachezaji tumeweza kupanga shilingi milioni 340 na laki 1. Kodi ya pango tumeweza kupanga shilingi milioni 885 laki 1 na 22 na 400. Vibali mbalimbali vya kufanya kazi vya wafanyakazi na wachezaji wa kigeni tumepanga kulipa shilingi milioni 169 laki 8. Pre-season tulipanga kutumia shilingi milioni 356 laki 5 na 50. Gharama za kambi kwa timu za vijana na timu kubwa pamoja na timu za wanawake tumepanga kutumia shilingi milioni 600 na laki 2. Katika mechi za kimataifa tumepanga kutumia shilingi bilioni 1 milioni 744 laki 4 87 na 500. Gharama za mechi senior team expenses tumepanga kutumia shilingi milioni 67 na laki 3. Simba Queens kambi tumepanga kutumia shilingi milioni 21 laki 4 na 28. Timu ya vijana tumepanga kutumia shilingi milioni 131 laki 5 na 20. Gharama za kisheria pamoja na kodi za serikali tumepanga kulipa shilingi milioni 805 na laki 5. Simba Day tulipanga kutumia milioni 308 laki 9 na 70. Gharama za IT pamoja na uendeshaji wa Simba App pamoja na promotion mbalimbali zitakazotumiwa kwenye digital platform tumepanga kutumia shilingi milioni 361 laki 6 na 50. Gharama za matengenezo ya magari tumepanga kutumia milioni 30 laki 6. Gharama za vikao mbalimbali tumeweza kupanga shilingi milioni 190. Matumizi mengineyo tumeweza kupanga shilingi milioni 305. Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo kuanzia huko juu mpaka chini tunapata shilingi bilioni 25 Laki nne na kumi na sorry, bilioni 25 milioni 411 laki saba tisini na tisa na mia tano. Kumbukeni mwaka 2023 24 niliwaambia tulikuwa tuna deficit, tuweza kutumia zaidi ya kile tulichokipata. Kwa hiyo kuna madeni tumeyabeba kuja kuyaweka mwaka 2025 ambayo ni shilingi bilioni 3 na milioni 26. Kwa hiyo ukijumlisha yote matumizi tumepanga kutumia bilioni 28 milioni 437 laki tatu kumi na saba mia tatu sitini na tano. Ndugu wanachama, pamoja na mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante kwa uwasilishaji. Naomba wanachama, hizi taarifa zilizowasilishwa, ambaye anadhani anataka kufanya jicho la tatu la uangalizi, zipo taratibu za kufuata na kupata nakala. Hatuziwasilishi hapa kwa sababu unaweza ukaipokea mtu akaanza kuisambaza huko kwa wapinzani wetu na tukaanza kuingia katika mashaka mengine. Kwa hiyo zipo taratibu, sisi tunafuata compliance ya 100% na taratibu zote zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba hilo tulizingatie. Tunakushukuru katika uwasilishaji wako. Sasa niwaombe waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu.